The Kenyan law, ignorance ni nini? Si unaweza ukashikwa because of ignorance.
Oh, Ooh, nawakujia since I'm the Minister of Defense, nawakujia kila mtu charged.
Because how do you sit down and be like, kuna mwingine naye alisema tunaoganga na au tunaoshanga vyombo na nywele. I was like, bro.
What?
Welcome to another episode of Nichapie, Nikuchapie, Tuchapiane. I am Helen Njeri, and today I am excited because in studio I have one of the boldest TikTokers we have in Kenya, Jabarshon. So, hi.
Yes, hi. You look amazing.
Thank you, karibu sana.
Thank you.
And coming from you, I look amazing. Thank you. As a makeup artist, I am trying.
Oh yeah, you're trying.
Yeah.
It all comes with progress and then you'll get there.
Hey, hiyo progress ni ngumu.
Ah, unajituma. Usikubali kutumwa, ujitume.
Hey, ni ngumu. Trust the process.
You trust the process, you go in blindly, but at the end of the day, you find yourself somewhere.
So to the people who know you from TikTok, how would you introduce yourself to them?
Okay. Minister of Defense Africa.
Hiyo nayo. Make sure you're clocking it, guys.
You clock it.
Hey.
So I'm a professional makeup artist. What else? Mimi ni vitu mingi. I'm a lot of things.
Sema kila kitu.
Cocktail.
Yeah. Hey. Sijui tuanze kwanza kwa nini makeup, how tutarudi kwa vita. We will come back to defense.
Atutaenda kuchapana? Sawa basi. Actually call my horses.
Tuanze kwa how did you come? Ulianza aje kupaka makeup? Ukadecide you're a makeup artist.
Okay, naturally I'm an artist. I draw, I paint, I do everything to do with sketch drawings. So I think 2017 I did a painting of my mom, and she has just alikuwa amefanya tu some little of makeup. So what I did was I did the painting with some amplified makeup. She was like, oh, I love it. She went and bought me a whole pack of makeup, and since then to now it's been magic.
Wow. Najua it is very different to see a mom supporting makeup artist.
Yeah.
2017 bado hiyo time hakukuwa na vitu kaa hizi tuna support.
I think my mom was more, takwambia je, ni msichana mdogo, very children's.
Ni msichana mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. So I think it was in her period time where she was trying out makeup, because she's not old. My mom is 36. Yeah, so she's not old hivyo, so ni kama nyanga. Kanyanya unaweza torture.
Mtoto kitovu haijapona bado.
Bado haijapona huyo. Huyo hata hafai kukaa kutembea bila sweta, atashikwa na pneumonia.
So baba yako alichukulia aje makeup? Because it is one thing for your mom to support it, and then your dad, it is a whole other thing.
Mimi niko na baba wawili. I'm blessed. Baraka bwebwe. So my biological dad is an Ethiopian. We don't talk though. He's a deadbeat. Now my stepdad is really okay. Ni Mjaluo. Unajua Wajaluo wananga stress.
Wana mambo mengi. Si kama wetu, ingekuwa kwetu sijui tungeanza.
Exactly.
And then unajua tena ni kitu ingine, tuanze from makeup artist, see one of the courses zenye wazazi walikuwa na advocate for tuki grow up.
Yeah. Exactly. Exactly, yeah.
And then wewe ni kijana, unataka kupaka nini hizo, unataka kuanza kwa hii nyumba?
Unataka kupaka nani hizo matope?
You know, so niko like, wow, it must be very good for you.
Yeah, I think it's the support. It comes in with the support. And then usilelewe na wazazi wameokoka sana.
Hawa wetu wameokoka, tuwafanyie nini jaribini?
You digress, you digress.
So turudi kwa vita, tuingie kwa vita.
Twende tuchapane sasa.
Ulianza kwa nini ulianza, ulidecide uanze kupigana?
Sio kudecide, ni you just get pissed off. Because you can't, you huwezi pata just this democratic of people wote ni wajinga. I was like, it is enough. You're calling us animals. You're calling us dirty. Na sasa jina yako huwezi trace past a plantation. You can't do it.
Well,
You see this one now. Unajua watu tuko na wazazi tukiongea, wao wasiongea. Unajua they are orphans.
haizi akanini past the first ni past the third generation, haizi akajua kwenye ametoka.
Hatuwezi kaa pamoja. Hebu just imagine hauna jina, hauna jina ushago, uendangi ushago.
Na unataka kutu address.
Hauna tribe.
Na unatu address.
Hauna tribe. You know that's so funny. Being tribeless.
But sisi okay.
Hata uendi ushago. Unajua hebu come to clock it. Uendangi ushago.
Nilikuwa nataka kusema hata sisi tuko tribeless, nikakumbuka yetu ilikuwa before.
Yetu ni intentional.
Yetu ilikuwa intentional, si kama hiyo.
Yetu ni intentional.
Ngumu. So vita imefika wapi ya Americans na African Americans na wewe?
Juu tulikuachia.
They are not called African Americans. We should scrap that name. They are called FBAs. They are calling themselves Foundational Black Americans. Sisi nasikia pia wao ni Indians. See, these people are struggling with, what is it called? They're struggling with identity
They have an identity crisis.
crisis. Yeah. They're saying that they're Native Americans.
You know, I got to a point FYP yangu ya TikTok, I had to change it because bro, hatuwezi kuwa, siwezi kuwa nakuja tu hapa TikTok. Ruto anikasirishe na pia nyinyi mnikasirishe tu.
Ah, yo, me, I have the nerves and I have the time. So if they still want it to go, bring it on.
Unawangojea bado.
Niko ready. Niko na internet.
Kuna wengine bado hapo unapigana na Tanzania.
Guy, wachana na hao watu.
Mnaulizana nini na Tanzania?
Unajua sasa shida na hurumia, wakiambiwa waanze kucheza game kila mtu ati Watanzania wapewe 2 million. Sio nchi watalala njaa wote.
So walikuwa wamepromisiwa how much? Ilikuwa 500,000 Kenyan shillings. In their in currency yao ni 10 million.
Milioni 10.
10 million. Ndio,
Wasitujaribu. Hata tunataka wasonge kidogo tukaribishe South Africa hapo kidogo tu.
Mnaulizana nini na Tanzania?
Walianza kutuchokoza. Unajua ni wachokozi. Unajua wakibleach ngozi ikuwe brown wanajiona hot cake.
Ooh.
That's the problem.
They should know their place.
Aya, ya, usidhubutu siku ingine. Tukiongea mnanyamaza hivi. Mnakaa hapo kando tunamaliza kuongea.
Sasa tukirudi kwa Americans, niko like venye mmekuwa mkirudishia, like umekuwa ukispeak up every time wanasema something, uko very quick to respond.
Yes, it's in our Kenyan nature.
And then wao response yao, it is coming from a point of they want to try to understand from, kwa sababu mtu mwenye akujui akikama across video yako ya kwanza umepaka makeup, uko na wig, ako like, so hiyo ndo point wana try kukuattack from a point of unatuambia tuna identity na pia wewe hujui, uko like,
Yeah, me, my identity, I can trace back 6 relatives behind, great, great grandparents. So me, I used to get shocked when they're the ones who claim, oh, Black Lives Matter, they're not racist, but you're still the first people to go on a democratic of people, like you degrade people. I might not be straight, I might be straight. You might think I'm gay, kumbe I am bipolar.
why is it your business?
You know, it's none of your business.
Hata hujui.
Kama unataka nikupatie kuja nikupee, tumalizie hiyo story. Kila mtu anapewa sahi. Why are you concerned with what I'm doing?
Kabla we need kabla, because every time ukiwa address, you're addressing them from a point of educational purposes, and then it to them the response is coming from a point of that is a boy man.
Exactly.
I'm like, bro, not because of what I am or what I am.
We are fighting because of this, not because of me. Exactly. And the thing is, I said I'll not be replying to them, but sasa I'm going to them personally. And then my followers are so bad. Unajua watu wanapoteza account, hata nashindwa yangu pia ijaenda.
Hiyo siku ulikuwa una address huo mtu, so niko like, ah, tukuja tunaenda tafuta, ai, kwenda kutafuta account hakuna.
Yeah. Na ujue it's a mixed person, so ni mtu ako na tablespoon mbili za melanin na anani address. You see, unaona kwenye shida inaingililia.
Surely.
Wanatuzoea sana mafadha.
Najua nilifika point mpaka I was like, you know what, aki, I don't want to see any other person, black American person, addressing me as a Kenyan on what I need to do or what I sijui nini, because bro, tunadu.
Yo. Unajua you can't lack heritage, you can't lack brains, and you can't be huwezi kuwa that dumb.
Jameni.
Chukua struggle moja.
Wao wamechoose zote.
Agree, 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 to agree, tuseme tu kweli, to agree hamna culture. Because your culture labda tuseme hizi ma necklace kubwa zinavaliwangwa pia na tubosco huku. Unajua pia bosco anavalishangwa nini?
So wamesema no, walisema wewe unawakosea. Walisema afro ni yao.
Oh my God.
Wao mwingine akasema hata hamna ndevu, sijui hizo nini umeweka hapo.
Nishike nisiwachape. Guy, hizi zangu ni ka front, ni ka less front.
Exactly. Walisema nini ingine? Walisema pia hairstyle tuko nazo ni kwa kwani kitambo zile picha tulikuwa unaonyeshwa na shushu yako, kwani ni za nani hizo?
Exactly. I think they want to claim everything. Wakitaka hata kuniclaim waseme mimi ni wao, tutakubali tu sasa.
And I guess that is why, 'cause kama wewe mwenye ulikuwa unatuambia mwenye anasema ati atakureport report kwa ICE, niko like, mimi niko Kenya.
To ICE. Well, na that's what is respectful kwa sababu they are nyumba zao zimetengenezwa na cardboard. Hizi ni aje plywood. And kwa nyumba yenye mimi naishi ni ya mawe. That should be common sense.
I guess sa ndio mtu atakuja kwa address ako like nitakureport kwa ICE ukuwe deported. He's like, ni media. Should we blame their media? Should we blame their education? Tuna blame nani?
We blame them. Tunawa blame tu hao pia.
Unajua hata mimi, 'cause kuna mwingine alikuja akasema ati no, you know, in our schools hatulearningi anything about Africa.
You can't be that dumb.
And I was like, hata sisi hatulearn anything about America, but niko na simu, I can do Better.
We do not also learn anything about Black Americans. Yeah, we only see it in movies. Exactly. There's ChatGPT, there's Google. So you're choosing to be ignorant.
I can do better.
It's okay, hiyo ndo culture yao, being ignorant.
Na Kenya, in the Kenyan law, ignorance ni nini?
Tumewapea culture.
Si unaweza ukashikwa because of ignorance.
Oh, ooh, nawakujia since I'm the Minister of Defense, nawakujia kila mtu charged.
Because how do you sit down and be like, kuna mwingine naye alisema tunaoganga na au tunaoshanga vyombo na nywele. I was like, bro.
What?
Alisema in Africa they wash. I was like,
Hawa watu nini, hairline zao ziko non-existent kama ancestors wao wanaongelea nywele zetu.
hey, I was like, oh, nani anakufunza wewe? Because I sat down and I was like, teacher wetu alikuwa anatuita sisi watoto wajinga.
Exactly. And then you'd find the same people going for BBL to have an African shape, and you're still downgrading us.
Because if my teacher,
Hata unasema ni kama the earliest human fossils were found in Kenya specifically.
I think they forget that.
Eh? And Kenya was the first country in the world to ever invent mobile money transfer. So what are you saying?
They're still brighter than us. That is what they say.
They think we're living in trees.
I guess ndio maana hata hiyo mwenye anakuambia ati your eyes, ako like anaangalia, ako like, hiyo nyumba unarekodia, uko na iPhone Z.
Ati we work with lions. Ati we work with lions. Unajua hata mimi lion yangu kwako yenye imenileta nakula nyasi.
Tunaishingi nazo jua sijui sisi ni tume like,
Yeah, but why would you like hiyo kupatia IC iliniprovia like, okay, I'm dealing with stupid people, I should stop. That's why I stopped for I think a week because I was like, yo, unajua ukigombana na mjinga unakuwa pia mjinga. Kwa sababu mimi sitakuwa mjinga.
cause mi kitu nilikaa nikashinda. I was like, no, inajua kukuwa ni mtu mmoja, it is one thing.
Yeah.
Huyu mmoja tunaweza sema ni it is that one person.
Exactly.
But coming kuangalia unapata ni mtu mwenye you speak about racism every day, calling out, oh, that woman, the Karens venye wanaitanga, but you're still doing the same things to other people.
Niko na solution. Tupatiwe GoFundMe ya the American police, tutawachangia. GoFundMe. Fuck Black Lives Matter. Kwa wale wenye wameuliwa ni legally, poleni, lakini for these stupid ones, UFBAs, fuck Black Lives Matter, because you can't be downgrading nani us na sasa wewe let me be quiet.
Hey, African. And then we come back to Tyla.
Our superstar, our Beyonce, our Beyonce.
Hey, Tyla has suffered. Tyla has suffered in the hands, and it is always the black women who will utakuja upate, oh, me by the way, Tyla, and na hawamwatakingi from a point of her music ama sijui vitu zina make sense. It is always from a point of hiyo wimbo.
Exactly. She's an uppity African.
What does that pity African even mean?
I think Tyla should be meaner and she should be messy.
Because kama ukiangalia ati after every award, when she wins an award, anakuanga like, it's heavy, can someone help me? Kama hutaki kunisaidia wewe, mbona unabeba?
Exactly. Ungekataa ningekelea hapo chini.
Najua ningeweka hapo chini, but mnamsaidia and then you all come, mnakuja mnaanza kumbasha. I'm like,
They were talking about ati how Tyla sold 4,000 copies of her EP, and I'm like, in Africa we don't use DVDs and we don't buy CDs to listen. We listen through Spotify. That's why she did not get the support.
exactly.
Plus, this is not an album. This is an EP. You see how dumb these people are?
And then for me
It had four songs.
also, kuona venye wanabash Tyla, wako like ati, oh, we didn't even buy. Are you even supporting your nini, black American nini, black women musicians?
Oh, wait, wait.
Are you supporting Coco Jones? Because
Let me no, listen. See, the first audio I used to diss these motherfuckers was a Nicki song. And they're like, "Oh, you're using our songs." No, Nicki Minaj is from the Caribbean, and Caribbeans are part of the African community. They claim to be Africans. They claim ama ni wetu. Okay, acha nisiseme hivyo wanikimbie.
they claim to be Africans. We stand to be corrected, by the way.
We stand to be corrected, by the way. So plus they keep thinking the reason why we use their songs is because their songs are better. We have better Kenyan songs, better African songs. Wewe umesikiza Bien we kiparangoto?
Oh, hawajui Bien hawa watu.
Hawajafikia kiparangoto wetu.
Hawajamfikia.
Hawajasikia Willy Paul. Majamaa mkija ni support. Hey, huyo pia tunafaa kumsupport pia ende mbali.
Labda ni mbali asirudi.
Ah, huyo atarudi, huyo anakaa kurudi. Wewe umeona Bien saizi ashiki simu za Chimano.
Yes, ilikuwa Cloud, no?
It was clout.
I think it was Cloud.
But why would they pull clout and they had na ni jina kubwa?
Chimano. Maybe si alikuwa ametoa nini album? Is it an album ama ni something? Kuna something alikuwa after ndio aseme hivyo.
After the podcast ama I think kama ni clout angeleta hiyo clout before atoe nini, atoe the album, because sasa saizi it makes sense.
Kwa sababu niliona ingine akisema ati, oh, it was a joke, me and Bien go way back, sijui nini. Akaambia watu, by the way, support my sijui nini ametoa something.
So let's say Bien was the blueprint of the whole thing.
Exactly. I think so. But hey, back to Tyla. Back to Tyla.
Tyla wetu. Marikilimi.
What do you think Tyla should do?
She should be mean. Ama tuachie sisi tumdefend. South Africans, you can stay back a little bit, we can defend Tyla. Just relax, we can do it for you guys. We can do it.
'Cause mi sielewi what is with all this nini Tyla hate. 'Cause can I be honest? Si wimbo zote za Tyla mi husikiza. Kuna zingine utasikiza, zingine. But sasa one thing I will always stand by, she's an African woman.
The problem comes in when Black Americans who their sole nini genre of music was hip hop. Tyla is doing Afro beats.
Amapiano, mixture of everything.
A mix of amapiano. Why are you pressed? It's not even, you're not even the target audience.
And kuna mwingine alikuwa anasema ati no, if we are not the target audience, why did she come to America? I'm like,
And I think it is inafaa ku someone to where also African musicians wanafaa kuwa awarded in Africa. They should be an African award for everything. Kitu kama hiyo. Instead of kwenda huko unaanza ku, because how are you mad at me because I claim to be who I am in my country, juu wewe huku kwako ni mbaya.
kama hiyo Grammy. I
Wangejua tunawaitanga mapointi huku.
think nini wanaitwaje? Black Americans, one thing they suffer from ni ile nini, naona hiyo superiority complex. They have a so every time, so wako like, wao wakikuja huku Kenya, me I don't even care how you dress, how you look, venye unaongea, mi ni shida yako.
Main character syndrome. No.
Bora usiseme we ni Mkenya, then inasikia ati unaanza kutwenga hapa Kiswahili.
And they used to get, yeah, and then we experiencing something they don't experience. I was seeing one Black American, ule bonga wengine refu ilihamia hapa Tatu City. Ati who he has never like lived somewhere, he's seeing a lot of black people. The same Black Americans who are coming to live here, the same Black Americans who are bashing us.
'Cause
Ati the Kenyan ladies want you. Ah, yeah. Ama nyinyi mnawataka?
umesema hivi, nani?
How Black Americans?
Umefanya nikumbuke.
Unajua wao ndio wako na ndefu peke yao. Hii yangu ni ka front, ni ka lace front.
Hiyo sijui nini umeweka hapa. Hata mbona umeshuka hairstyle hiyo?
Ah, ya, makosa.
Mbona uko na earrings jameni?
Hauna boshorini
Mbona unafanya vitu wanafanyanga?
Yo.
'Cause umesema hivyo nikakumbuka bado, was it this year? Kulikuwa na vita ingine bado ya these Black Americans wenye wamemove in huku Kenya, na walikuwa na kuna msichana mmoja alikuwa anapigana nao. Anaitangwaje huyo msichana?
I remember her, I remember her.
Umekumbuka?
And she was even sued.
Sikumbuki. Yeah, but it was a lie.
It was a lie.
It was a lie.
Mimi, if you're calling ICS on me, do it again. I'm in Nairobi, my home place is Embakasi. Ukifika uniambie nikupinge location nikuje tuchapane if you want us to chapane, because I'm in Nairobi. What will ICE do?
Nothing.
But then let me ask, what will ICE do?
Labda sijui atakupeleka wapi juu sasa uko Kenya.
Ama watanipeleka America wakanifungia huko?
I guess even
Ah, mimi sitaki kwenda America. But then mimi sijai kuwa na ile dream ya I want to go to America.
I think saizi kama kuna kitu ime nini imekuwa ikinihit saizi na everything naona niko like, kumbe the way they sold America to us, it is not even all that.
Mnishutiwe. No, it was through movies. Na DJ Afro.
It is not all that.
I blame DJ Afro. We DJ Afro ulitudanganya.
Ungetuambia something
Unajua DJ Afro alikuwa anatutoa hapo Githurai mbio mbio mpaka America in 2 seconds.
Mi saizi nikienda New York siwezi potea juu ya DJ Afro we.
Uko na map. You've been there multiple times throughout your childhood.
Najua. Exactly. So mi sijui, I think hiyo time hiyo vita ukisikiza vitu huyu mtu alikuwa anasema, I was like, bro, and she was like, I earn 100,000 an year.
I know.
I'm like, bro, who gives a fuck about what you earn?
Kupaka makeup iko na pesa na hatuongei.
Ati you know me, we Africa, Kenyan women want me, but me I don't.
Ati hatuna ndevu.
Mwenye anamkatia, by the way, wacha kufanya mtu asikie ako na nini anataka.
Wow. Eh, na ni shida yenyu kwanza wewe nyinyi wasichana. The problem comes to you. Mbona mna feed ego ya hawa watu? Why are you feeding these people's ego?
Mwenye anafeed ego yake, wacha ujinga.
Okay, najua mimi ni mfupi na wao ni warefu, lakini sasa mbona mna feed ego yao?
Okay, umesema hivyo nikakumbuka bado mwingine alisema ati we are sick, ati alikuwa anaonyeshwa nini, sijui ilikuwa nasikiza YouTube sijui wapi, akaambiwa you look like someone I know back at home in Africa.
Nisema,
Ako like, but a shorter version of him. Like,
Oh. Aya, nimekumbuka kuna mwingine pia nilitengeneza video nikasema Black Americans are mad in my comment section that I'm being disrespectful to them, at you all sold us. Nikamwambia yes, I will sell you again. I need a new mirror. So yeye akatengeneza akasema sijui, oh, you do not want to go under that page, at sijui he's a foundational Black American. Na ukimwangalia anakaa more African than me. Huyo anakaa ni Mluya. Hiyo forehead ni ya Mluya. Alafu they are saying our hair ni za kusugua pots. Hiyo yake ati anaweza osha nao gari. Hata ka blow dry yako amefanyia ka blow dry.
yeah, hey,
Blow dry ni chwani.
nasema kwa nani walisema hata hey, ukisikiza, I mean, I was like, bro, you really can't be that down.
Ama so. You can't be that dumb. It's so illegal.
It's so illegal.
Because okay, it is very crazy. Unasikia uchungu on behalf of the teacher.
Aki nasikia hadi kulia. Unasikia mtu amesema kitu ati we are the one who, ati cassava and cocoa ndio walikuwa wana supply to Africa. Oh my God.
Tulikuwa kula nini hizo siku?
Tulikuwa tunakula nyasi.
Aki, you need to do better. There is, si mko na nini network, mko na wifi, you have phones, do something.
Wewe unadhani wako na saa kufanya kitu ama wako na time ya kwenda kutafuta bulletproof vest za kwenda kununua mkate huko nje? Uliona mikate zao? These people are eating sponge in the name of bread. I think ujinga inaanzia hapo, si ndio? What you people are eating is the problem.
And then najua sasa me I thought she's only black Americans wa age yetu ndo wako hivyo, shida imeanza wapi? Ai, until I saw an old man with gray hair.
The one who was saying about the beer, that was lakini one thing I learned ni wazee pia wajinga pia wanazeeka.
I was like, hiyo ndo kitu I was reminded and I was like, yo. I mean, by then mwenye alituambia ati watu wazee, wisdom and why old people, you lied to us.
My bad. Ah, ah, laana tutapatana nayo huku nje. Tutatafuta mchawi aoshe hiyo laana.
Hey, kabisa kwa sababu ai, mzee tu ukasimama ukaangalia ukaona. Mzee ungeenda ucheze na watu na grandchildren.
Ama ukuje TikTok utupigie stori za kitambo.
But no, I want to address Africans.
Hata si kuna pia Mtanzania mwingine pia kwa comment section yangu mjinga sana. I'm coming after you. Baba anakaa ni kama ako na marasmus na kwashiorkor pamoja. You are addressing me and you look like you're on your 50s or your 40s.
But umesema hivyo nikakumbuka kuna there's anaitwa Joe, sikumbuki hiyo TikTok anaitwa Joe TikToker. Alikuwa anasema saizi kuna nini rage bait inawekwa on Kenyans. So every time I know nataka kutrend, let me mention Kenya in a negative light.
Oh, okay.
Kenyans simtaja hapa.
But the good thing is you bring that bullcrap, you lose your account.
Ah, kuna wengine sasa kama kuna, nakumbuka kuna wakati vita ingine ilikuwa ya Kenya na Tanzania some 2023 2024 huko.
Na snap.
Huyo msichana sasa alikuja alikuwa anatukanana anatutukana ako like ati wao ni warembo kutuliko nini nini.
Oh yeah, I remember. Ai, warembo na wamebleach.
Then all of a sudden akasema ameshikwa na depression juu ya Kenyans.
Si udedi.
Akaenda alafu akarudi tena na account mpya. Ako na followers, niko like ama pia sisi at some point tuna support ujinga yao.
Yeah, lakini pia it summons to how you respond to them. You don't follow these motherfuckers. I think let's say what wana follow ni people who think there's something they are doing from their countries. Because Africans, no, not Africans, Kenyans tukiamua ni kukuattack, hatujaamka tukaanza kukuattack. Tuko na baseline, wewe umetuchokoza. But sasa the problem comes, tuko so, ndasemaje, tuko so protective sana that hatuoni huyu mtu ana exactly.
Hiyo anatu rage bait kwa sababu hata instead ya wacha na in a negative way, mtu anaweza kuja kwa like nataka kunini, kama last year time ya maandamano kuna huyu musician aki anaitangwa aje, hiyo wimbo yake ilikuwa ina trend 2023 ikiisha, Marry You, ni Mnigeria, ilikuwa something Marry You.
Ni bongo. Oh.
So hiyo time watu walikuwa like aki si you come perform in Kenya, come perform in Kenya, hakukuja. So time ya maandamano ndio sasa ako like Kenyans, when do you want me to come perform for you?
Yeah.
Watu walikuwa like, so kwa comments ungeona comments, I was like
Ni kama pia Shifura. Shifura si alikuja Kenya akaingishwa maandamano. Kumbe kuja kuperform akaambia ingia tuende.
wewe ingia tuingie. Hata yeye alikuwa anaambia ukiwa kama tuingie utatuimbia tukiperform.
Utatuimbia tukiendanga huko.
Tuko busy. Then tuingie kwa maandamano.
But I think sasa we are supposed to even go meaner. Mtu akitu insult, hata ukijaribu kufikiria about doing it again, you're like, we confidence niko nayo imebakisha kidogo. Because that's how we should go.
Hakuna. Because for real, me one thing I love about Kenyans. Hata saizi nikiendanga venye one thing nakuwa na confidence, nikienda nipate mtu anasema ujinga, ndakutusi.
Uko na ya kusema.
Ndakutusi. Juu ai Kenyans will wake up at 3 to defend you.
Utanichapa ama? Exactly. Ah. And the good thing with Kenyans, oh my people, wamenisupport sana. Wamenisupport sana. Unasikia huko nimeitwa auntie, wanasema auntie yako.
Hey.
I'm like, hey, niko na support system.
Tuingie kwa maandamano.
Maandamano, we Subaru.
Zitatupata huko.
Eh?
Hakuna pesa saa hizi.
Hapa kitambo wafike tunaweza hepa.
Then hakuna do. Pesa ishatumiwa na nani?
Wamepeana Harambee Stars.
Harambee Stars.
Oh.
Hakuna do. Yeah.
Maandamano sasa.
Tuanze wapi? Where do we start with the protest?
Did you even attend the maandamano?
Yeah, the 25th one. Yeah, hii ya nini?
Yeah.
Kukumbuka? Yeah. And yo, one thing I will tell you guys, usienda maandamano kama una nini.
If you're not prepared.
Najua hii mwaka tukianza the year, nakumbuka kila mtu alikuwa anafanya step up challenge. And I remember I was making fun of people because I was like, sasa mnadu.
Yes. Unafanya.
Kumbe mlikuwa mnajua chenye mnafanya. Hiyo
Get ready, get ready, get ready.
siku I was reminded.
Usiwahi toka kwa nyumba kama
Nitajipanga, and then you don't go alone. You go with people. Mimi nienda na caretaker wetu. Caretaker wetu ni kijana mdogo. Kijana barubaru.
Ndo msiitishwe rent. Ukashikana.
Basi sasa mimi nilikuwa nimefungiwa. Niliamka nikaoga. Nikachukua flag, nilibuy flag hiyo usiku.
Nakumbuka ulikuwa every day tuko na flag.
Nililala na hiyo flag, nililala hiyo flag tu hapa hivi. Na ka lotion.
Uko ready.
Nikasema I'm very ready, nikabuy mask. So kwenye bedroom iko yenye natoka lazima nipitie. Na mzee alijua, hakulock bedroom. Sasa nikatoka akaniuliza, "Kijana, unaenda wapi?"
Nakungojea.
Nikamwambia natoka hivi, nakuja. Akanifanyia hivi. "Hakuna mahali unaenda." But trust me, I was in town.
Ilitokea.
Nilitokelezea. Usiulize nilitokea wapi.
Kwa nakumbuka tukiona niko like, ai.
But I was outside. I was outside.
Shona ameambiwa aendi maandamano, niko like, na mwenye umetu prepare surely.
And then something I did not talk about that maandamano, karibu nichukuliwe hiyo siku. Because tulifika Jogoo Road, tukapata barabara imefungwa. Actually tulipata watu wakiibiwa kwa gari. Uzuri sisi tulikuwa na nduthi. Tukarudi. Kufika Doni tukapata maandamano, nikasema juu hapa nifaa kwenda home, wacha tufike Fedha tuone kama kuna maandamano. So I don't know if somebody realized me kutoka kwa nduthi ama because after tumefika Fedha tuliandamana from 2 to maybe 4, and then nikaona Subaru sasa zikakuja, so people started running. So from Fedha to where I stay, it's only bike ni 100 or 50 shillings, it's not far. Sasa disclose mnikujie kwa gate. Hey, wacha nione Subaru, walivuruta bagi yangu hivi. Ninaambia mtu wa boda, "Unataka elfu ngapi? 10, tuende nyumbani." Na nikajifungia home, sikutoka tena.
Eh, hiyo siku mimi sija si Maandamano si yangu.
Lakini sasa the problem comes when hiyo energy yote ilienda tu down the drain because the following week mulienda kupromote mood. Betrayers everywhere.
Saizi
Huyu toxic, huyu backbencher, mimi sio backbencher, nishukisheni.
one thing saizi I live by, as Rono said, trust nobody, suspect everybody, because
Suspect everybody. When you look to your left is a liar.
mwingine ndo huyo. And then tumeweaponize nini? Tumeweaponize poverty, cause nilikuwa naona watu wako like, hapana wasee, najua si nini umaskini ati nani, oh, Toxic alienda juu ya dosi, alipoa dodo ikatoka. I'm like,
No, people need to understand you might have money but you're not happy. Okay, money is happiness. I know money is happiness, but as long as you have your health, you have your dignity, you have good mental health, my friend, you're good and you can support yourself.
hey.
Unataka kuniambia Toxic haezi nani hangeweza kujisupport for this period of time?
No, Toxic, mnataka kusema ati watu kwa Toxic, si nilikuwa nimeona yeye ndo alikuwa nini kwa Apple Music, yeye ndo alikuwa na nini nyimbo zake ndo zilikuwa the nini.
Ndio sasa that's exactly my question. So hiyo pesa ndio ilikuwa inafaa kumsupportisha ama he had other money to support? Hao ni wale watu wa kujipendekeza.
Saizi one thing is inakuwa proven na hii period yenye ya revolution and everything, greed.
Aki, greed is the biggest problem.
Greed. Unaona vile nani alitutoka mapema sana na suti zake, mtu wa suti wa maandamano ya last year.
Nani? Nani? This ugly person, guy, pole, sijakuita ugly. Sijakuita ugly. Makosa ni yangu. Anitango Kasmuel.
Kasmuel alituosha mapema.
Kasmuel, you are a betrayer. Hata Judas is better. Ama mimi munitest na pesa muone kama nitawaruka.
Labda tukujaribu nayo.
Munitest na hizo pesa tuone kama nitawaruka.
Ruto akikupigia saizi utaenda?
Ai, mi hata nikaongeleshana na Mutina pale nje.
Cause mimi nani Toxic alikuja akasema ati no guys, ati I was coerced. Niko like hakuna coercion, kwa sababu nikioga nikitoka nini kwenye nimetoka nifike State House haikuni hit.
Hata achana na kukuhit, alikuwa anasema ati anaogopa ati atachukuliwa. Unachukuliwa na nani? Tushaona mwenye ukiuliwa, we know who to get. Plus you can't get killed.
Exactly.
You are a big name.
Angekuua kwa State House.
Exactly, you are a big name.
Hawezi kukidnapia hapo.
Kama ni kuwa angekuwa ameua mtu kama Boniface Mwangi or maybe this other nini. What are they called?
Exactly.
Activists.
So mimi nilikuwa niko like, nani alikucoerce tena? Juu ya microphone hata iko imewekwa chini. Ulikuwa ushashika. Ako amemaliza kukwambia sema tu, ulikuwa ushashika microphone uko na shot.
Ushakasema two term. Na hata hakuongea ama nilipwa kweli. Unajua huyo president wetu pia ni scammer.
Hey.
Sijasema President Ruto, nimesema president.
What?
Anaweza kuwa ni wa TZ, anaweza kuwa ni wa Uganda. Sijasema mtu, sijataja mtu.
Anyway, cause
That man can lie.
saizi kama nini? Saizi aki njaa. Njaa ni kitu mbaya. Tena vijana wakabebwa tu. Mkaenda huko.
Kama ulienda hiyo nini, kama ulienda hiyo mood thingy, you are a cow. You are a cow. Kwanza ya breed, ya grade.
Ya breed, ya breed ni mzuri, wetu ni ng'ombe tu. Juu nini mlinyeshewa.
Nikumbushe, I know because of that bull crap.
Ati mood, mood.
And then nakumbuka mlikuwa, and then the same people wali attend Mood ndo the same people wanakuja kuingilia Toxic. Niko like,
Na ngoja, hiyo nini ya State House ili happen aje? Hiyo concert mi nilishtukia tu hiyo concert.
kwani tulikuwa tunajua? Mi nilishuka naona gari, naona vijana wako huko na soda, niko like, sasa ni sawa mati mmetupa soda.
But the good thing hawakukunywa hizo soda. Hawakukunywa hizo soda, good.
Watu clock, mi sitaki kuclock anything juu mko.
Walitupa. And I'm so convinced walitumiwa pesa waende hiyo concert because I don't think anybody will go. Eh, lakini Wakenya na venye ni betrayers hao walilipa hiyo, walilipa ticket. Kama ilikuwa free.
But siku hizi naona magari na kuja inasimama kwa nini yenyu, kwa stage ya kwenyu mnaingishwa.
Na ndio ujue hao watu ni mafala, walikuwa na chance ya kukulia hapa State House. So walikuwa wameenda kujibamba. Naona venye tuko na watu wajinga kama nchi.
Lakini niliona mwingine akisema tuache kuwa judge, inaweza kuwa alikuwa ameenda kuona nini entrance kwenye mashimo mingi tu
Kwani wameona entrance mpaka sasa ni saa ngapi hawajatuita?
bado mjatuma nini, tunatokea saa ngapi?
Hawajatuma memo. Hatujaambiwa dressing code.
But hey, hii nini ya Kenya saizi ndo niko like aki mi mpaka nimefika point at nini, sitaki kuona, msiniongeleshe mambo ya politics tena juu ni kama nakasirika peke yangu.
Yo, uko huku politics.
Nyie mjam.
Eh, wewe ushaikasirika hadi unasimama juu ya kitanda, cool down.
Nakumbuka hiyo date 25 niko na anxiety, hiyo 24th nilikuwa na anxiety.
Wewe hujai jam.
Pan
Nimekasirishwa na Black Americans alafu nasikia huyu baba wa masaa, sitaki kumtaja jina, ati no you know kids wa nini? Wa sex trafficked, ati sio watoto. So hiyo sex trafficking unaijustify.
it is okay.
You buy expensive watches na ujui saa ya kunyamaza. Si ni yeye bado alienda akasema ati watu waliiba kwa duka na wakaacha ID.
Hii
Ukape ID yangu nikuibie simu nikuachie ID.
hukuacha hebu weke hapa because
Nikuweke ID before I leave. Ama sisi ni mafala, unajua wanatubeba mafala tu sana.
mimi nilikuwa like mko tu watu wajinga. Mnaona hizo skits zilikuwa zinatengenezwa, tunaiba tunarudi tunaiba.
Yo, Crazy Kennar, Crazy Kennar, we need you back.
Cause what the hizi ni nini mnadu?
I know. Ati nilienda nikaiba kwa supermarket, nikasema wacha nikuachie ID, shika ID.
Shika ndio in case ukinitafuta kama kuna kitu mi nimeiba nini, mi nimeiba unga.
Usi struggle sana.
In case upate mtu ameiba mchele ndo unatafuta, ndio yangu naweza nitafuta.
Ama munipigie kura.
Oh. Tukupigie.
Ah, mimi siwezi kubali kupigiwa kura. Yeah, wacha tu nikuwe defense wenyu huku online.
Hey, hii politics ya hii Kenya hii.
Na nyinyi wasichana saizi mkuwe careful. Mbona watu wenye mnaweka kama women reps and what they're doing?
Usinikumbushe niliona wakiambiwa wazunguke.
Ati wazunguke.
Tuone body shape. And you turn okay.
Kwa parliament.
Walikuwa kwa nini hizi kwenye wanaendanga kwa address watu every weekend.
Ati azunguke.
Akaambiwa tebu ana and then the nigga is like,
I think the only
the nigga was like ati tebu zunguka watu waone, si anaweza. Niko like akina unazunguka waone tu.
legitimate person that I can see is a genuine leader is Bad Girl Millie.
Je.
Ah, Bad Girl Millie, pewa kopo la uji nitalipa.
Hey, hata yeye alizunguka, acha wewe.
Ah, but sasa Bad Girl Millie, that's her character.
Ah, unaambiwa uzunguke na unazunguka tu surely.
Sasa si labda yeye anataka waone, anataka waone Sianda.
Wangari Maathai did not die for this.
Wait, what do you mean? Unajua niliona watu walikata ile tree ilikuwa imepandwa in honor of Wangari Maathai.
Yaani unajua saa ingine nikiangalia vitu ama women, hata si women rep peke yake.
Mtakufa vibaya nyinyi vijana.
Wanawake wote wako kwa parliament ya saizi. Nikiona vitu wanafanya niko like, I'm sure Wangari Maathai must be anafaa anageuka tu kwa grave yake juu ako like, mimi I stood up to Moi and this is what you all are doing. Kwa huyu mtu.
Eh, niliona Ruto, ai, niliona huyu baba.
Zi.
Eh, Mungu Baba, nipewe maji. So I saw he was trying to compare himself with
All the other nini.
the other president. I'm like, you are nothing like any other president who was there.
Unajua anafanya Uhuru akae like he was a very good president.
Na tunaweza sema Uhuru kidogo, hata kama aliiba hakuiba sana. Unajua kama umewekwa kwa hiyo kiti, iba kidogo.
No, Uhuru aliiba, but one thing waliiba sana.
Aliiba kidogo.
Uhuru alikuwa anajua kutuongelesha. Uhuru angekuja ako like, fellow Kenyans.
Yes. Angena,
Unakumbuka ile time ya ile pesa ya nini?
yeah.
Zinaitwaje hizo Pandora's box. He was not even in the country.
Yes.
What did he tell us akiwa huko outside country? Fellow Kenyans, I am going to address it when I come back.
Nikirudi nyumbani.
Tukatulia. When alirudi alitu address.
Hakuna.
Hey, I was like, bro, at least alikuwa time tumejam anakuja anatuongelesha tunatu. Ukishaitwa fellow Kenyans tuko by the way, si ni wa Kenya.
Nakuja na cool down. Sasa mchezo amechapa shots za Kakrom Gin.
Si like alikuwa mtu. And then unaona hiyo time wakiiba hata hawa, kwa sababu hakuna mtu hakuwa anaiba kwenye serikali.
Eh, sasa yeah.
Ati hao, kama ni hao nini CSs, They knew how to talk to Kenyans. Hawakuwa wanakuja kutuongelesha from a point of mi niko na do, nyi mnasema.
Mnasema by the way,
Walikuwa wamefunzwa kuweni humble. Mkiwa katikati ya Wakenya nyi tulieni tu.
hey, be humble, usikuwe na kiburi. Si ni kama huyu bibi nani? Huyu ndasema jina yake akitaka anipige. What's the name of this guy? Ichung'wah. Ichung'wah aki just be quiet. Just be quiet. Let your wife talk.
Wacha niongee from as a person from Mount Kenya.
Huyu anarushanga tu mdomo.
Hey,
Mudu wa mlima.
unaona kama kuna wakati if I have like this, hii ndio nimekuwa sasa ni kama mtu mzima. This was the first time nilikuwa mtu mzima watu wakivote. Hey, watu wa Mount Kenya hamjaichagua watu useless kama this time.
Yo.
From every side hakuna kwa kuangukia.
Yani saizi you can tell, saizi mjinga unamjua tu akishafungua mdomo tu, you're like, I know this one.
Ni governor. Politicians wote wa Mount Kenya saa hizi wako in government.
And then watu saizi people are saying, oh, ati Gachagua is doing a good thing.
The dumbest people.
No, Gachagua is a bitter politician.
Mi kitu nasema for now tunakubali everything anatuambia, but msiseme mtamchagua jamii.
He is a bitter politician. Exactly. Yeah, I mean, there's nothing wrong with what Gachagua does, but if you're a smart person, you'd understand. Gachagua is a bitter ex. Ni kama a relationship.
Imeisha.
Mkikosana kuna ule ataenda kurusha mdomo. Because unakumbuka venye baba alikuwa na kiburi ile time alikuwa na nini?
Cause hivyo ndo nilikuwa na time ya maandamano, the first protest, si ndio alituambianga ati si ndio the protest za kwanza tumepanga tunaandamana kesho.
Ehe, exactly.
Sio hiyo siku asubuhi ndo walipatana.
Yes.
Gachagua alikuwa amekuwa like, ilikuwa mambo ya mkate, maziwa.
Yeah.
Gachagua was like, but you guys can eat bread, mnaweza kula kangumu.
Kai, na ujue that's something that made, I think in the UK or something, kuna mtu alishaisema kitu kama na she was actually thrown out. She was either a queen or something. I don't know. Isikuwe ni misinformation. Something like that happened.
And then there's us.
You can eat bread.
And then there's us. Kai.
We still glorify that person.
Me, I think that is the problem with us. Kwa sababu unajua then kitu ingine imenihit, no, ndio nilikuwa na sikumbuki nilikuwa naongea na nani. We have been blaming our parents, being like, oh, sisi we are woke, our parents were the problem, but sisi tutaweza. Niko like, Ruto ameshajua venye atatushika.
Money.
In terms of entertainment. Bado mnaenda kusupport club yao. Hiyo club mnaenda tu, mnapeleka events hiyo club.
Wewe wachana na I know. Si ni kama pia hii club ingine wanavalishana nini? Wanavaa nguo za watoto za primary school.
Uniform.
A week after the BBC documentary. Are you people serious with your lives?
And then it was still in Nakuru, si ndio? If I'm not wrong, the bro, tunadu.
We are feeling as a country tunaweza pack kila mtu ende kwao. Wakenya mpaka tu kila mtu ende tu kwao.
Kila mtu tuuze nchi iuzwe tugawiwe.
Auze na kila mtu apatiwe share yake sasa, because this is just bullcrap.
Tuende kwenye tutaenda.
There's nothing going on with the country.
Because hiyo nini ya BBC, I could not even stomach to watch it. Because yo,
Kwanza let me tell you something. I'm the first born home na mimi ndo nalea hawa watoto. I have a 15-year-old sister. I was like, yo, this could be my sister. Alafu kuna nyang'au inasema ati si ya watoto. Ati, yo.
hey. But I think also, isn't this the same nini, watu wengi wako kwa hii regime, si ndio wengi tumeona wamekuwa na rape cases, if I am not wrong. Nimeona kuna scandals kadhaa, unaona na Aoko anatuonyeshanga.
Umesema ni pa pa pa.
Then so I think it is okay for, no wonder ako like, yeah, hao si watoto, because it is something tumenormalize as a people.
Let's say they're into the escort businesses.
Yo.
Tuseme tu hivyo.
But tunaenda wapi kama nini?
Si kila mtu apaka aende kwao.
Because hiyo documentary ya BBC.
It was so bad.
And then it reminded me, it is the same thing unaona TikTok, ukipost kama upost sister yako, and then a grown ass man, mtu mzee kukuliko, will be in the comment section. Uyo, umesema miaka ni 35, pardon kuliko.
Wow. So you see my sister is 15 and ameanza kuexplore social media. Kaambia mimi sitakukataza kufungua TikTok, but hapo kwa bio nimeandika strictly under 18. Nipatane na request, I'm suing you because unataka kuambia nini mtoto?
Kabisa. Cause and then kama kuna sina nguvu ya kudeal na TikTokers, kuna huyu mama TikTok anapostingi mtoto wake. And the child ni mtoto mdogo.
Guy, I saw that thing.
And then you will see men being there like, aka kana kaka wife material. And the mother is like, thank you.
I think it all sums to parents. Hata ukipata those kids who are abused, parents ndio wamekuwa wakinini, wakifuel the abuse.
Because how do you say thank you?
But the good thing is, sisi ndio wazazi sasa. Moja mimi mtoto wangu akiamka hajaosha vyombo Sunday, sasa hadi asubuhi namwambia wewe lala.
Kabisa.
Tutaosha vyombo tukiamka.
Hey. Unaona unasema hivyo? Hii gentle parenting.
Gentle parenting.
Si ndio sasa ndio maana unaona Black Americans hawana akili because of gentle parenting.
Wana catch two strays anywhere.
Anyway, unaambia mtu tu amejaa ameshakwambia fuck you. Utakula hedi msi. Utakula hedi.
Mi gentle parenting nimejaribu na nephew wangu and guys, hapana.
So I think brother yangu, my small brother, ndio sasa tuseme amepata gentle parenting. Unajua mimi nililelewa na Jet Li akiwa mchanga.
Ni sisi wote.
Ona hii alama iko hapa. Mamangu alinipiga ngumi akaniambia we ti.
Eh.
Alafu mimi ni mtu nimelelewa hivyo, unakuja kutu address.
Mi gentle parenting nikiangalia, I am always trying for like, oh, I will talk to him Paul in a calm tone. But mbona usikii?
Mbona usikii?
Nimekwambia kitu mara moja.
Ah, una kofi. Na kenye nikaona na kugonga naye.
Nikishout hii nyumba, nikishout ukisikia,
So hivi kama mimi home kwetu sasa hivi venye mkoro hayuko, nikisema hey, wako hapo.
si ndio?
You can't afford to be a disrespectful human being.
Cause I think kuna hii mambo ya gentle parenting, it gets to a point tuna try ku erase nini mistakes wazazi wetu walimake na sisi kutulea, but I think we are also making other mistakes that these children watakaa wakuwa like, ai, mi afadhali mama yangu angenipiga kuliko hii mambo ya kushinda tukinini.
Almost the same mistakes. But I think kuna gentle parenting na kuna also gentle parenting that would make sense. You see, for me, if I was to have a kid, I think mtoto wangu nitamlea in a strict way, but also in a very easy way.
For me, I think tunaweza ongea, si ni mabeshte, but tena mi si rafiki yako bado.
Yeah, tuongee.
Mi ni beshte yako, but mi si beshte yako.
Exactly. The same way I've grown up with my mom since I was 15, kutoka nifike 15 years, like growing up, kukeleleshwa iliisha, kupigwa iliisha. So it was like, no, you're a grown up and I'm a grown up. So we are not going to talk as human beings. Watu kama watu wakubwa, unaona?
Exactly.
So I'd like to be strict at a certain age, ukanga ukijua, huyu nikimletea ujinga atanipiga, you know? And then sasa kuna nini? Kuna sasa where we are now grown ups, we are talking. Unataka kwenda kukunywa? Enda ukunywe, bora usirudi hapa, na kama wewe ni msichana usirudi na mimba, be careful. Unaona?
Mi kwangu mi si tutakuwa marafiki, but bado mi si rafiki yako.
Exactly.
Naweza kuvaa anytime. Usijaribu kufikiri unaweza ongea hivyo hii nyumba.
Usinishautie na capital letters.
'Cause hey, vitu tunaona mnalea watoto. Ushaenda mall, unaona venye mtoto ana behave, uko like,
Aya, yeah. Hebu tuanze tuongelelee, wachana na mall.
kai
Kibahati mbaya hutumia matatu. Mtoto wa mwingine amekukanyanga, nitakupiga wewe na mama yako. Na wewe pia kofi kila mtu.
kai mi hey, na kwanga najiangalianga, naangalia mtoto, niko like,
Ati ama nimenunua samosa yangu alafu mtoto wako anataka, simpei.
ati karibia anko. Mi ni anko ya nani?
Anko, nitakupiga ili wewe na mama yako.
Hebu niwache. Hey, hii mambo ya gentle parenting, Kwanza to us as Africans,
It doesn't work, but Ah, huwezi, mtoto Mwafrika lazima umchape.
juu tuko tu vichwa ngumu, because every time I see from anything niko like, huu mtoto ni kichwa ngumu tu. Najaribu tu, niko like, Tyrell, do this and this. Ako like, sifanyi. Niko like,
Ai, my brother sasa tuseme nimemlea for the early part of his age because mama alishikwa akiwa 1 year, so mimi ndio nimefanya the most.
yeah.
Huyo mtoto huwezi mwambia kitu akurudishie juu anajua ile kofi yenye nitawekwa na show.
I think kwetu basi ni sababu ya kulelewa pia na shushu. Mtoto akikaa na shushu yake na kuka yake.
Ah, was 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 was
Kwa sasa unaona ati niko like, Tyrell, enda enda kitchen uniletea nini? Niangalia, siendi.
Yo.
Nakuanga niko nachemka, niko like, hey, but we need to be gentle parents. So I need to talk to him. Kwa nini hutaki? Mi sikuzoea kuulizwa, ukiambiwa unafanya.
I think mimi mtoto wetu simchapangi, like hata siwezi kumbuka hii mwaka hata sijamguza, but kuna respect.
Mheshimiana.
Anaambiwangwa sho ndio anakuja amekaa line, unaona? So mchape mara moja, mara mbili, kidogo tu, lakini ukimchapa mchape vizuri, itastick kwa akili.
Ai, watoto ni ai, ah, ah. Sisi kama Waafrika tu, wa Kenya tu, huo mtoto tu mzoeshe tu, anaweza pigwa anytime.
Exactly.
Juzi vichwa zetu ni ngumu excess. Ni ngumu excess kusema tutakuwa gentle, tutaongea.
Lakini sasa unajua pia sisi kama Wakenya hatuwezi kuwa gentle, we are toxic in nature. Hii iko kwa damu.
Unajua hata I find myself sometimes hata si shout na ubaya, ni ile tu nataka unisikie. Ndio mtu mwingine alikuambia ati, you know it is not okay to be shouting. Niko like, sina kushow kitu, ni venye uko mbali, but lazima nikuambie.
I have so say you see, after I traded with the Black Americans thing, I have South African friends and Nigerian friends. So I think there was a time we used to go on phone calls because we were planning something to put on. Nitakuelezea after. It's something good. So Like sasa kuna mmoja alisema kitu ikani piss off. So wao wanadhani the way I'm talking nimekasirika, and I'm like, hata sijakasirika bado.
Na
Namweka tu in his place. So they're like, okay, you Kenyans, you people are so toxic.
nikija
You people just have insults in your mouth. I'm like, no. Sometimes when we get mad, it becomes worse. So you've not even seen a mad Kenyan.
mi nakushow tu.
You've not seen a mad Kenyan. You've not yet.
Mi nilikuwa nafikiria, kuna point nilikuwa nafikirianga Nigerians are worse than us. Until I saw
Kwanza hao nimewangojea hao. Nimewangoja.
unataka mpigane?
Nimewangoja. Wacha nimalizane na Watanzania alafu watuchokoze, nimewategea.
Mi nilikuwa nafikiria ni wabaya mpaka nikaona Kenyans on Twitter, and then but Kenyans on Twitter si nini?
Twitter is worse. But Twitter is worse.
Hey,
You know Twitter, you can say anything.
Twitter is just a toxic place. TikTok it is more of fun, kuna jokes, kuna everything.
Exactly. It's insulated with comedy, yeah.
Twitter, because Twitter, the things people say, I'm like, hey, na nyinyi ni wazazi huku. Oh, you will see someone being ako like ati ana recommend, ako like ai, kama si umeona hii, sijui kama uliona hii video ule Uber driver alirape your client. And then everyone, kuna watu wako like, oh, alikuwa mlevi, oh, alikuwa nini. Niko like, sasa huko Twitter watu wako like, eh, unalewa kwa nini?
I think saa ingine kuna vitu wanaume wanafanya and I feel disgraced being a man. I think sasa I'll start saying mimi ni mwanamke because vitu wanaume wanafanya huku nje.
Eh?
What do you mean you rape an unconscious woman?
And then kuna mwingine ana record, kuna mwenye alikuwa ana record hapo juu, niko like, leave the phone alone, enda udeal na huyu mtu.
Kwani umezaliwa na mbaba?
But luckily kuna huyo mwanaume huyo mwenye alienda kunini, abarikiwe huyo.
But uzuri alichapwa. Alichapwa.
Because how do you come and defend this man? And be like, ati, oh, lakini kwa nini unalewa?
Aje?
Niko like, we are still blaming the victim.
I think hiyo ndo shida, blaming the victims. Ni kama tu nimekuambia the way like assault. Like assault, ukiangalia most cases assault for women in their families, utapata ni mtoto ameassaultiwa na baba yake na mamake ndiye amekuwa akieka. Unasikia mtoto anaambiwa ati wewe ndio ulikuwa unatembea na nguo hivi ukionyesha baba yako nguo, na I'm like, aya, that's a kid. Kwa nini mwanaume kwanza anamwangalia?
Kwa nini unamwangalia wewe?
Unaona? Mimi siwezi kubali mwanaume ahug sister yangu at this point. Kwa nini unamhug?
Because huku nje huko si kuzuri hata kidogo.
Msalimie kwa mkono.
Kwanza for children, watu wadogo, mtu hajafika 18.
Exactly.
And then ukisikia saa conversations zingine niko like, ati mbona ako, niko like,
Ati wale warembo hawajazaliwa bado.
but I think education system ndio ilitufail. Our teachers.
Guy, wacheni tu shule zikuwe scrapped out because kuna vitu zingine tu hapo pia hazi make sense.
Because nakumbuka si teacher wetu alikuwa anatuambianga ati nyinyi ati au saa vijana wanaambiwa ati nyinyi mnakaa hapa mnaringa, unasumbua huyo msichana amekaa karibu na wewe. Hiyo sio bibi yako, bibi yako hajazaliwa.
Exactly. You're still pushing on the same thing.
And then sisi tunaambiwa sasa sisi wao wanaambiwa watulie, bibi yake ako huko ni mdogo. Sisi tunaambiwa we need to grow up kwa sababu mwenye atakuwa ako university. So niko like, mimi niko 5
Pedophiles, pedophiles everywhere.
kabisa. Hey.
Pedophiles everywhere. Kuna outbreak. I think we should start uprooting things kuanzia chini to get the solution. Hiyo ufala ya kuambia watu ati bibi yako hajazaliwa bado, wewe pia wewe ni pedophile.
The beautiful ones are not yet born.
Sasa mimi niko 30, tuseme niko 30 saizi, niambie bibi yangu hajazaliwa.
Sasa wewe
Nimngojee afikishe 18 ndio nimuoe?
unamuoa akiwa 15 juu sasa hiyo that is the stupidity tuna nini.
No.
And then sasa ndio maana tunafika hapa kwenye saa kama history ya Alliance. But yeah, I think Alliance ni venye tu hao students walikuwa very bold to speak up.
Yeah.
Is something in all our schools. Because mimi nakumbuka kuna wasichana walikuwa wanatembea na TPs. Unaona tuko form 4, form 4 na form 2 wanapigana juu ya teacher. Niko like,
Ama wana faint faint randomly washikwe shikwe wakibebwa.
I see watu walikuwa na faint.
Tunawajua, we saw it, we saw it.
Niko I think shule tuliendorse vitu mingi sana.
I think high school ilikuwa inakuja na kuexplore sana, and then you are mmefungiwa, you have all set of people, unakuwa influenced but in good ways. But see, we grow and we learn from mistakes.
So we have come to the end of our show, but before tutoke, ambia watu where they can find you.
Yes.
Watu wanataka kukubook for makeup nini?
Yeah.
Do you offer classes?
Yeah, I do have classes.
So watu wanataka makeup classes, wanataka kupakwa makeup, number, everything.
So if you want to get me on TikTok, you can get me on His Jabar. So for makeup, kuna two, there's soft glam and then there's full glam makeup. Soft glam goes for 1500 and full glam goes for 2500. There's also a wedding package. Sina duka. Itabidi umeniita home call. So yeah, what else?
Number.
My number.
I have two numbers. The one you can get me on WhatsApp is 0727028900. And if you want to get me on calls, it's 0742827406. On Instagram, it's His Jabar. On TikTok, same.
Anything unataka kuambia watu before tumalize?
One time.
Siku zote.
Siku zombo. Along Lilo.
Along Lilo.